Akiwa hospitalini hapo, Waziri Ummy ametembelea maeneo mbalimbali ikiwemo wodi ya akina mama na vyumba vya upasuaji na kusikiliza changamoto na kuahidi kutafuta fedha zitakazowezesha kuongeza jengo la wodi ya wanawake na kuongeza vyumba vya upasuaji.
Hilo na mimi nimeliona, na hilo hata Mheshimiwa Rais alishanielekeza, hataki kuona wanawake wanalala chini au wanalala wawili. Lakini namshukuru sana Mheshimiwa Makonda, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ambaye yeye tayari alishatafuta mfadhili. Kwa hiyo sisi tutawasiliana naye mfadhili huyo ili tuweze kujenga hilo jengo moja la wanawake. Lakini pia kwa wanawake kuna suala la theater, chumba cha upasuaji ni kimoja. Kwa hiyo tumeahidi pia kuna hela tutawaletea haraka sana ndani ya mwezi huu tuweze kununua vifaa kwa ajili ya chumba cha upasuaji Temeke ili tupunguze pia mrundikano wa wagonjwa.
Na kuhusu tatizo la msongamano wa wagonjwa, Waziri Ummy amesema serikali itawahamisha madaktari bingwa kwa kuwatoa Muhimbili ili kupunguza msongamano unaosababishwa na daktari mmoja kuhudumia wagonjwa wapatao 300.
Tutawaelekeza hospitali ambazo zipo katika halmashauri ya Temeke kuhakikisha kwanza wanaboresha vituo vyao vya afya ili tupunguze mrundikano wa wagonjwa hapa. Lakini pili, pia lazima wanunue vifaa. Kwa hiyo wale madaktari ambao tunawatoa Muhimbili, hasa madaktari bingwa, kwa hiyo wengine pia
Naye mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Amani Malima amemweleza Waziri Ummy kuwa msongamano huo unasababishwa na upungufu wa madaktari uliotokana na tatizo la vyeti bandia, hivyo ipo haja kwa serikali kuongeza rasilimali watu ili kuweza kukabiliana na changamoto hizo.
Tunapokea wagonjwa kati ya 1000 mpaka 1500 wanaoingia kwenye kliniki mbalimbali. Kwa hiyo unaona idadi ilivyo kubwa. Kwa hiyo na upungufu wa staff tuliopata kutokana na ile vyeti feki na vingine, kwa hiyo tuna upungufu wa staff wa kutosha. Kuna kliniki nyingine wanaona mpaka wagonjwa 50 kwa siku, daktari mmoja. Kama hapo emergency sasa tuliona kuna madaktari watatu, lakini wagonjwa average kama wagonjwa 300 wataonwa leo.
Baadhi ya wagonjwa waliofika hospitalini hapo wameelezea matarajio yao ya kupata huduma ya matibabu kwa wakati wanapokwenda hospitalini hapo, jambo ambalo limekuwa ni kinyume na matarajio yao.
Daktari mwenyewe ni mmoja, afu eneo lenyewe limekuwa nilifinyi sana kiasi kwamba hata wagonjwa kukaa kwa kawaida wanavyotakiwa kukaa vile inakuwa ni shida, kwa sababu ukiangalia kikorido chenyewe ni kidogo, yani kinakuwa ni kifinyi kama hivyo, wagonjwa wanaanguka.
Tunachoomba tu watuongezee madaktari na kama hivi kutuongezea mabenchi, maana watu wakisimama nasikia kizunguzungu wanaanguka, wengi tu wameanguka hapa leo.
Sauda Abdallah, ZBC, Dar es Salaam.